Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Nitumie nafasi hii kuwaomba sana wananchi jirani. Msikiti huu ni wa kufanya ibada, lakini kwa kawaida Waislamu kwenye jamii tumezungukwa na tuna changamoto nyingi mno. Zinapotokea tutumie msikiti huu basi kuzisawazisha, tukiamini kwamba sote tuna wajibu wa kuja kusali hapa msikitini. Nalisema hili kwa sababu swala la kufanya ibada si la hiari, ni la lazima. Kwa hiyo kila Muislamu ambaye yuko jirani hapa anapaswa kuja msikitini kufanya ibada kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana majlisi nyingi huwa zinakaliwa, inategemea mazingira. Wengine wanakaa baada ya salatu fajr, wengine baada ya salatu isha, wengine baada ya salatu asri. Ni maamuzi na upatikanaji wa wale watu. Wengine hawapendi kukaa mchana kwa sababu mchana wanakuwa katika shughuli nyingine za maisha. Lakini alfajiri wale ambao wanalala hapa jirani, baada ya sala watu wanakaa wanazungumza yale yote ambayo yatakwenda kuleta kheri ndani ya mtaa wetu, yatakwenda kulinda heshima, mila, silka na desturi za Uislamu, lakini za jamii yetu Zanzibar. Nchi yetu inaingia katika kipindi cha uchaguzi miezi michache inayokuja. Tuendelee kudumisha amani, tufanye uchaguzi wetu kwa salama, tusigombane wala tusitafrihiane kwa jambo lolote lile. Uchaguzi ni jambo ambalo kwenye nchi yetu linakuja kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo hili lisichafue taswira ya nchi yetu wala kuharibu amani. Waislamu tumehimizwa umoja na tumetakiwa tusifarikiane, hakuna sababu ya jambo hili. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kudumisha amani, tuendelee kufanya yote yanayostahiki kwa mujibu wa sheria ili nchi yetu iendelee kuwa tulivu, tuendelee kufanya ibada zetu kwa utulivu, tuendelee na pirika zetu za kutafuta maisha kwa utulivu, ili kila mmoja wetu atekeleze wajibu wake wa kimsingi bila ya kuharibu amani tulionayo.
Kukamilika kwa ujenzi huu kunakamilisha idadi ya misikiti 42 kujengwa na chini ya taasisi ya Al-Nur Charitable Agency for the Needy, ikiwa ni moja kati ya utekelezaji wa majukumu yake kwa jamii na kuhakikisha jamii inafikiwa na huduma muhimu ikiwemo nyumba za kufanya ibada kwa lengo la kukuza imani na maadili ya Kiislamu, kutoa elimu kwa umma, kuhamasisha umoja na ushikamano na kuchochea maendeleo ya jamii. Msikiti wa Matumaini, elimu na ibada kwa lengo la kuwaongoza watu katika njia iliyo sawa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aukubali huu mchango wetu mdogo kwa ajili ya dini yake na ujalie kuwa chemchemu ya kheri katika vizazi vya sasa na vijavyo, insha Allah.
Ni waombe waumini tuje tutekeleze ibada, lakini nyuma yake kuwe na mafunzo hasa kwa vijana wetu. Hilo moja. La pili, kwa vile msikiti ni mpya na ni mzuri, na wasiwasi mmoja ambao pia nao limekuja kutokana na uzoefu, unapojengwa msikiti mpya, basi uongozi huwa unavutana mara nyingi, kila mmoja awe yeye ndiye msimamizi mmoja wao. Sasa hili nakuombeni waumini, tuwe kitu kimoja. Msikiti ni wetu, tuongoze kwa pamoja, isiwe ni sababu ya mivutano na ugomvi ndani ya msikiti. Hili ikiwapo kama litatokea, litatuletea udhaifu, kwa sababu itawagawa watu, na hilo sisi hatutarajii. Kwa hivyo salamu zetu za ofisi ya Mufti, tubaki pamoja na tufanye ibada kwa pamoja, wala kusitokee mifarakano katika msikiti huu baada ya kujengwa katika sura nzuri hii.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.